Nini hasa, kwa sababu mpaka sasa hamjashinda na hali ni ngumu kwenu?
Tatizo tunacheza vibaya. Kama tatizo kufungwa ina maana hatuhamishi yale tunajifundisha mazoezi tukawa nao kwenye mechi. Sasa performance ambayo kwenye mazoezi kuja na mechi tofauti. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima tutulie. Matokeo haya sio tutoke kabisa kwenye ligi, hapana. Lazima tutulie, benchi la ufundi na wachezaji wetu. Kila tunapopoteza tuzidi kutulia ili tuangalie tatizo liko wapi, tufanye kazi. Lakini sio mimi ni panic, timu panic, hapana.
Huenda kuna pressure ndani tusioifahamu, mwalimu.
Pressure ni ya mchezo tu, kwa sababu unajua unapopoteza mechi ya kwanza, pili, ya tatu, mchezaji anaingia na tukitanguliwa leo kama ile iliyopita nini. Kwa hiyo nasema tutulie kuanzia sisi walimu mpaka vijana wetu. Pressure ni hiyo tu, sio timu haina matatizo. Ni vijana tu yani tunafanya vibaya, lakini timu kama timu tuko vizuri. Kwa hiyo ni kwa nini tunatuliza? Tutulie sisi wachezaji, sisi walimu kwanza. Tatizo liko wapi ili tufanye vizuri.
Mmeendelea kuconcede magoli kwenye kipindi cha kwanza kuanzia mechi ya Mashujaa, mechi ya Namungo, mechi ya Azam na hata mechi ya KMC mwalimu. Kuna changamoto pia kwenye hilo.
Tatizo kubwa ni kwenye defense yetu. Defense yetu. Kwa hiyo lazima tukae nao kutulia tu. Vinginevyo utawachanganya. Lazima walimu tukae kwenye uwanja wa mazoezi, tukae nao tuwaambie matokeo yapo, lakini yatafutika. Sababu mwalimu kazi yetu kufundisha, sio mimi nimeprovoke na wale watakuwaje vijana. Kwa kwanza nianze mimi mwalimu kwanza kutulia. Jamani, hii ipo ndio ishapotea tena. Nini tumefanya? Kwa nini tunafanya hivi? Kwa hiyo tutakaa mpaka tutarudi kwenye ligi.
Uko tayari kujitathmini?
Ndio kama kuna kukwambia nianze kutulia mimi mwalimu kwanza. Labda tathmini kutoka kusema yeye sijakuelewa.
Kuambia viongozi nahitaji kuongezewa nguvu, pengine labda nashindwa sasa, hali inazidi kuwa mbaya.
Nguvu ya wachezaji wengine.